Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo nimefanikiwa kukutana na kijana ambaye amekuwa kichomi kwa wanawake ambao ni single mother. Huyu huko TikTok anaitwa Mnazingua Comedy. By the way, content zake karibia zote amekuwa akiwasema, akiwakosoa na amekuwa akiendelea kusisitiza msimamo kwa vijana wengine kwamba hakuna kuoa single mother. Anaitwa Mnazingua Comedy. Tupo naye hapa, tunataka tuzungumze naye mawili matatu ili tuendelee kujua, je, ni kwa nini amekuwa akiwataki sana single mother? Je, hana content nyingine? Lakini pia je, lengo lake kubwa yeye ni lipi haswa? Mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema, habari yako?
Salama kabisa, tunamshukuru Mungu.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Unaishi mbali sana.
Umbali unatokana na mazingira ambayo umetokea wewe. Hata mimi nikisema nitoke hapa nje kwenu, nitaona na nyie kwenu ni mbali. Yeah.
Kwa hiyo hapa safi.
Safi kabisa. Karibu. Yeah.
Sawa. Kabla tujafika mbali sana, mtandaoni tunakujua kama Mnazingua Comedy. Tunatamani tujue majina yako halisi sasa ni nani? Jitambulishe kwa Watanzania.
Mimi jina ambalo natumia hapa nyumbani naitwa Sunday. Na ndio maana Facebook natumia Sunday Olise, na TikTok pia kuna jina la Sunday Olise, na YouTube pia natumia Sunday Olise, lakini jina maarufu ambalo limetambulika ni Mnazingua Comedy. Ndio. Lakini naitwa Sunday. Yeah.
Sawa. Unachokifanya sio comedy. Kwa nini unajiita Mnazingua Comedy?
Hii Mnazingua Comedy ilitokana na wakati naandika jina langu TikTok. Niliandika jina la kwanza Sunday, wakakataa. Nikaandika mara ya pili nikabadilisha jina, wakakataa. Kwa nikawa kama nimemind fulani hivi, nikaandika TikTok Mnazingua. Wakawa wamekubali jina la Mnazingua. Mimi niliwaandikia kwa sababu walikuwa wanakataa majina yangu. Nilivyoandika Mnazingua wakalikubali ile jina. Na mimi nikaliacha hivyo hivyo, nikaona ni jina ambalo litafanya brand yangu iwe kubwa. So nikaacha hivyo hivyo. Ya, kila nikitaka kubadilisha roho yangu inakataa kwamba watu wanaweza wakanisahau. Kwa hiyo nikaacha jina hivyo hivyo. Ndio.
Kwa hiyo umelipokea kwa mikono miwili, jina lako jipya ni Mnazingua.
Ya, Mnazingua siwezi kubadilisha. Siwezi kubadilisha, naacha hilo hilo kwa sababu nikibadilisha kuna kitu fulani kitapungua. Ya, siwezi kubadilisha hata siku moja. Ndio.
Sawa. Historia fupi yako ni ipi kabla tujaenda kwenye masingo maza
Historia
ya maisha yako?
ya maisha yangu. Mimi ni kijana ambaye niko najitafuta, sijawa na maisha mazuri sana na sijawa na maisha mabaya. Nipo katikati yani. Kwa hiyo najitafuta, ni kijana ambaye najitafuta lakini bado natoa elimu kwa vijana wenzangu. Lakini pia bado natoa elimu na kwa wanawake, sio kwa vijana tu, natoa elimu kote kote. Sijawalalia sana masingomaza wala sijawapendelea sana vijana. Kwa hiyo niko kote kote natoa elimu kwa vijana wote wa kike na wa kiume, ili tubadilike. Tunajisahau sana. Ndio.
Sawa. Umri wako?
Mimi na miaka 20 tu.
Sawa. Umeoa?
Na ndio nina mke. Na mke ndio. Nimeoa kwa sababu niliona mwili wangu unataka kuniletea shida. Niliona nisije nikachezea watoto wa watu. Nikaona kwa sababu hata Biblia inasema ukiona mwili wako unakusumbua uoe. Kwa hiyo nikasema sitaki kumkosea Mungu, nikaamua nioe mke wangu, ninaye na nampenda sana. Ndio.
Nataka tuparudie hapa. Ulioa kwa sababu?
Nilioa kwa sababu mwili wangu ulitaka uanze kunisumbua. Nataka niruke na huyu, nikaona kabla sijaruka na vijana wengi, kwa sababu mwili wako ukiuzoesha kulala na wanawake wengi wengi, hata ukija kuoa mwanamke mmoja utakutaka uendelee kulala na wanawake wengine. Kwa hiyo nikaona kabla hiyo athari haijanipata nijiwahi, kwa sababu ukionja onja sana, hata ukija kuoa mwanamke hautatulia na mwanamke mmoja, kwa sababu umezoea kuonja. Hata kama mwanamke na mwanamke hivyo hivyo akilala na wanaume wengi, hata akija kuingia kwenye ndoa mwili wake utamlazimisha. Yaani ni kama kuna nafsi fulani hivi zimemvaa. Kwa sababu ukifanya tendo na mtu ni kama ndoa. Lile ni tendo la ndoa, mnakuwa mmefunga ndoa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unakuwa unafunga ndoa na watu. Dhidi unavyo, yani jinsi unavyozidi kulala na watu ndo unazidi kufunga ndoa na watu. Kwa hiyo hata ukija kuingia kwenye ndoa hauwezi kutulia na mtu mmoja. Ndio.
Kwa maana hiyo unamaanisha kwamba kabla ya kufunga ndoa hukuwahi kushiriki na mwanamke mwingine yoyote?
Hapana. Nilishiriki na ndio maana nasema mwili wangu niliona unaanza kunisumbua. Lakini nilivyoona mwili unaanza kunisumbua, nikajiwahi kabla sijapata athari kubwa. Nilivyojiwahi nikatubu, kwa sababu hamna dhambi ambayo Mungu huwa hasamehi. Kila dhambi yeye anasamehe ukirudi kwake. Yeah.
Mnazingua.
Naam, Mnazingua Comedy. Ndio.
Sawa. Content ambazo zimekuwa zikifuatiliwa zaidi na watu ni content zako ambazo umekuwa ukiwasema masingo maza wabadilike, waache mabaya ambayo wanayafanya. Najaribu kuoanisha kile unachokizungumza na umri wako, naona ni vitu viwili tofauti. Pengine uliwaza nini ukiwa kwenye umri wako huo wa miaka 20 ukaamua uanze kuwaongelea masingo maza? Kuna kitu gani katikati?
Mimi hiki kitu ambacho kilinifanya mimi nianze kukizungumzia. Vijana wengi sasa hivi wamepotea, maadili yamepotea, wazazi hawawafundishi watoto wao. Ninawasema masingomaza hao hawawezi kubadilika kwa sababu akili zao zishakomaa, walianza haya mambo toka wadogo mpaka wamekuwa watu wazima. Hata ukiongeaje hawezi kubadilika. Ninachokifanya mimi, ninaongea ili hawa wengine ambao bado hawajaingia kwenye hili jambo waweze kubadilika. Kwa sababu hata ukiwasema hawawezi kubadilisha chochote. Kwa hiyo nilikaa nikatafakari nikasema, hivi vijana tunaenda wapi? Na tunafanya nini? Mbona mambo hayo tunayafanya hayaeleweki? Mbona kama ni uovu sasa umezidi? Kwa sababu mimi nimeokoka, yani nafanya comedy humo na ninafundisha pia. Yeah. Kwa hiyo nikaona nianze kukemea huu uovu. Yaani sasa hivi mwanamke kuwa single mother imekuwa kama fashion. Na ni kitu ambacho sio kizuri, Yaani imefika mahali mpaka wazazi wamezoea. Kuzalia nyumbani ni uhuni. Hata sio kitu kizuri. Ni uhuni, hata Mungu mwenyewe hapendi. Hata wazazi tu hawapendi, lakini watafanyaje sasa watoto wao wameshindikana? Sio kwamba hawaongei wazazi nyumbani. Wazazi nyumbani wanaongea, wanawaelekeza, lakini wanashindikana. Wanawake wa sasa hivi wana tamaa. Yaani wametanguliza hela kuliko mapenzi. Wanawake wa sasa hivi wewe mwenyewe unasikia, oh, nataka mwanaume mwenye gari, nataka mwanaume mwenye hela. Sasa wewe unataka mwanaume mwenye hela, babako anazo? Inatakiwa uolewe na mtu ambaye analingana na hali yako mwenyewe ulivyo. Wewe unasema nataka mwanaume mwenye gari, kwenye ukoo wenu hamna hata mtu ambaye kashawahi kumiliki gari. Anakutana na mwanaume ana hela. Wewe mtu sio mume wako, unakubali kumzalia kwa sababu ya vitu. Wanawake wa sasa hivi wanazaa sio kwamba wanapenda, kwa sababu ya tamaa. Anaona mwanaume ana vitu, anaona wacha niwahi nimzalie ili niolewe na yeye. Kumbe mwanaume mwenzake hana hata mpango wa kumuoa. Vijana sisi wa kiume asilimia kubwa tunachukulia tendo la ndoa kama starehe. Halafu hatufikirii tukishafanya hilo tendo kitu gani kinaweza kikatokea huko mbele. Unakuta kijana anamtongoza mtoto wa kike, anamweka geto, anamfulia, anampikia na analala naye toka kuanzia usiku mpaka asubuhi, na sio mke wake. Yule kijana lakini wazo la kumuoa hana. Ana wazo la kumfanyaje? La kumtumia. Yule mwanamke na yeye anaenda pale kwa mwanaume, anaamini ya kwamba huyu kijana kwa sababu ana vitu, ananipa, anaweza akanioa. Kuna wanaume wengine huko wanamtaka lakini anawakataa. Kumbe wale ambao wanawakataa ni waoaji. Huyu ambaye kamfuata kwa sababu ya vitu sio muoaji. Kumbe mwenzake tu hata wazo la kumuoa halipo. Yaani anawaza kufanya starehe tu. Na ndio maana akishapata mimba kijana anakataa. Anasema mimba sio yangu. Kwa sababu gani? Akili yake yeye ilikuwa haiwazi kwamba mimi nipate mtoto. Shida zake mwenyewe zinamshinda, tena aongeze shida zingine. Alikuwa anawaza kwamba mimi nafanya tu starehe, lakini sitarajii kitu chochote ambacho kitatokea. Sasa unakata, sasa wakishafanya hiyo, wakishacheza huo mchezo wa ndondo huo, inapatikana mimba.
Anakataa mwanaume, anasema mimba sio yangu, kuanzia leo pita hivi na mimi napita hivi, kila mmoja ale 50 zake. Ya, kwa hiyo ndo imenifanya mimi nikemee hata vijana wa kiume ninawakemea pia. Kama hauna lengo la kumuoa mtoto wa mtu, usimchezee, mwache wenzako wamuoe. Hizo hela zako ambazo uko nazo wewe zisiwape tabu wengine. Na haipendezi hata wewe, itakuletea laana huko mbele ya maisha yako. Wewe unazalisha mwana, kuna wanaume wengine wanazalisha. Unazalisha mtoto wa kwanza wa kike, unamwacha. Unazalisha wa pili, unamwacha. Alafu unawaacha wao wawili, unakuja baadaye unakuja kufunga ndoa. Wewe unategemea hiyo ndoa itabaki salama? Machozi ya hawa ambao wanalia. Na watoto wa kike sasa hivi walivyo na akili za nani? Mtoto akisema baba yuko wapi? Wanasema baba yako kashafanyaje? Kashakufa. Lakini wewe uko hai tayari, yale na maneno yanaumba. Ina maana wanakuua wewe katika ulimwengu wa roho. Wewe unajiona uko hai lakini ushakufa. Kwa hiyo nawasisitiza vijana, kama imetokea umempa mimba mtoto wa mtu, muoe. Usimwache, unamharibia maisha yake. Usimwache. Wewe ulimfuata kwa wazazi wake. Kwanza hawa hawafuatanagi hata kwa wazazi. Nisiwasingizie wazazi.
Juu juu.
Juu juu wanakutana huko uchochoroni. Umekutana na mtoto wa mtu, umemwambia nakupenda. Siwezi kuishi kwa ajili yako. Unajua sisi wanaume sometime ni waongo. Mwanaume anaweza akakubali hadi akajifanya ameokoka, akaja akajiunga kabisa na kwaya. Anajifanya ni mwanakwaya, kumbe kuna kitu chake ambacho anakitafuta. Na yeye mwanamke bila kujua kwamba huyu jangili kuna kitu anakitaka kwangu, anakubali kufanya naye tendo la ndoa. Kwa hiyo mwanaume unamchukua mtoto wa mtu, unakaa naye geto. Anakupikia, anakufulia, anakupa na hicho kitu. Akipata mimba muoe, usimwache. Wewe ndo umemfuata kwao. Sasa akishampa mtoto wa mtu mimba, anaikataa ile mimba. Mtoto wa mtu anaanza kuhangaika, anailea ile mimba. Akishalea mimba, anaenda hospitalini anajifungua. Akishajifungua wanamkanda huko sijui na maji sijui nini, anabaki na maumivu. Angerudi nyumbani sangepewa pole na mume wake. Kwamba mke wangu hongera, tumepata mtoto. Lakini anakuwa hata anapojifungua ana msongo wa mawazo kwamba hii mimba tunateseka peke yangu, lakini tulifanya wawili. Wewe huko umefuata mambo yako. Haya, kashajifungua, karudi mtaani. Mtoto wa mtu alikuwa anakutegemea wewe, unampa viela, unamdanganya na viela vyako. Sasa hivi hana sehemu ya kupata hela. Anaanza kubeba sijui beseni auze mboga, anaanza kubeba sijui kitu gani, anaanza kuhangaika na biashara mtaani, anamtunza huyo mtoto wako. Wewe huko unapata na nguvu kabisa ya kushangilia mpira. Unashangilia kabisa mpira, unasahau ya kwamba kule kuna mtoto wa mtu nimemzalisha, nimemuacha. Hiyo ni laana, una raha kabisa. Hiyo ni laana ambayo itakaa ikutafune maisha yako yote, haitakuja kuacha. Na nakuapia, hiyo ndoa ambayo utakuja kufunga na mwanamke mwingine haitakuja ikae salama hata siku moja, kwa sababu hii ni laana. Umemzalisha mtoto wa mtu afu unaenda kufunga ndoa na mtu mwingine. Hii ni laana. Ndio maana ndoa nyingi sasa hivi hazidumu. Lakini nawasisitiza na wanawake, mwanaume wa kumzalia ni mumeo. Mwanaume ambaye anastahili kumzalia ni mume wako. Umekutana na mtu miezi mingapi, miezi miwili, miezi mitatu, tayari ushakubali kumpa tendo la ndoa, au ushaanza kufua, au ushaanza kupika, kila kitu unampa, unalala naye toka usiku mpaka asubuhi. Huo ni ujinga. Wanawake na wenyewe wafunguke, kwa sababu mwenye maamuzi ya kuruhusu mwili wake uguswe ni mwanamke. Mwanamke akisema mimi sitaki uniguse, wewe utamweza? Akisema mimi sitaki kufanya mapenzi na wewe, hauwezi kumfanya chochote. Lakini wanakubali wenyewe, wanakubali kushawishika. Mwanaume anatongoza ili aoe, mwanamke anaonyesha msimamo ili aolewe. Wanawake wa sasa hivi wamejirahisisha sana. Yaani sasa hivi mwanamke ukimlipia tu hela ya kikoba, ushamuoa.
Ashakuwa wako.
Kashakuwa mke wako. Yaani wana akili za ajabu watoto wa kike. Yaani hata siwaelewi, sijui wana shida gani. Sasa wewe kwao hawamjui na wewe kwenu hawajawahi kukutambulisha, unaujua ukoo wao ukoje? Haujui. Kuna wanaume wengine ukifuatilia ukoo wao, ana labda huyo mwanaume ana kaka zake watatu. Kaka wa kwanza amezalisha mwanamke, amemuacha. Kaka wa pili amezalisha mwanamke, amemuacha. Kaka wa tatu amezalisha mwanamke, amemuacha. Mjomba wake wa huyo mwanaume kazalisha mwanamke, kamuacha. Wewe unategemea akikufuata na wewe atakuoa huyo jamaa huyo?
Hawezi kukuoa. Na ndio maana zamani wazazi wetu wa zamani walikuwa wanachunguza kwanza ukoo wakianzisha masuala ya kuoana. Anaenda kutafutwa mwanamke ambaye wanaona ukoo wao uko vizuri. Anachukuliwa mwanamke anapelekwa kwa mume wake. Anapelekwa kwa mume wake anaolewa. Lakini sasa hivi hayo mambo ya kuchunguzana watoto wa sasa hivi hawana. Wakikutana siku hiyo hiyo wana Kuna neno nataka nitamke, wache nifunge break.
Sawa sawa. Naona umefunga break ya chapu, ila pia nataka nifahamu kitu kimoja.
Ndio.
Wazo la kuwakosoa wanawake, kuwakosoa masingomaza, kuwakemea, hilo wazo lilikuja vipi?
Kama nilivyokuambia mwanzo, ili wazo lilikuja baada ya kuona wanawake wameichukulia kama fashion, kuzalia nyumbani wanachukulia kama fashion. Wazo hilo likaja kwa ajili ya kuwakemea na kuambia kwamba hii tabia sio nzuri na muiache kabisa, hata Mungu hapendi na wazazi wenyewe hawapendi. Wazazi wameshaongea sana, na ninawasihi wazazi. Wazazi na wenyewe pia wanasababisha watoto wao wanakuwa masingomaza. Hawalei malezi mazuri watoto wao. Baba akiamka asubuhi kazini, mama akiamka asubuhi kazini, mtoto anaenda shule. Bado mtoto mdogo hapo hajawa mtu mzima ambaye anaweza akawa na uwezo labda wa kubeba mimba. Wote wanaenda kazini. Yule mtoto akisharudi nyumbani, mtoto wakati anaenda shuleni kule, kuna michezo anacheza na wenzake. Kuna michezo mizuri, kuna michezo mibaya. Nyie kama wazazi mkisharudi kazini, inatakiwa muwaite watoto wenu. Hasa mama ndo huwaga anashughulika na familia. Wewe kama mama unawaita watoto wako. Watoto wangu njooni. Wakishakuja watoto, mmesoma nini leo shuleni? Ah, tumesoma sijui somo gani, mwalimu wa Kiswahili katufundisha nini? Aha, shuleni huwaga mnacheza na akina nani wanangu? Watoto lazima watasema rafiki yangu ni fulani fulani, ili uteke akili ya mtoto akwambie kila kitu ambacho anakifanya kwa siku. Mpende, muweke karibu, ikiwezekana mletee na vizawadi. Kwa hiyo pale ukimuuliza huwaga mnacheza na akina nani? Akina fulani, huwa mnacheza michezo gani? Kama kuna michezo mibaya, umemweka karibu mtoto wako na unampa na zawadi, mtoto hawezi kukuficha. Hawezi kukuficha. Atakwambia kama kuna michezo mibaya. Hii michezo wanaanzia bado utotoni, bado wanatengeneza vile viudongo, Unajua watu wanaanzia uhuni mbali. Kutoka kwenye familia bado mtoto mdogo anaanza uhuni. Lakini kama mzazi wewe ukishughulika na mtoto akiwa, wanasema samaki mkunje angali mbichi. Sasa wewe mwanamke kashakuwa mkubwa, kashakuwa mtu mzima, ndo unaanza kuhangaika naye umbadilishe. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Atakiwa wazazi washughulike na watoto wao wakiwa wadogo. Mtoto hata asipofanyiwa vitendo vibaya shuleni, mtaani kuna wanaume na wanawake. Sasa hivi imetokea tabia mbaya sana inafanyika. Unakuta pale mtoto nyumbani kuna wageni au kuna kaka yake. Kumbe kuna mchezo uwaga anamfanyia, nyewe wazazi hamjui. Atakwambiaje? Mkirudi nyumbani kila siku baba na mama mnagombana. Mtoto anawaogopa. Akitaka kuongea, nani? Akitaka sasa anaogopa kuwaeleza shida zake. Kuna jamaa anakwambia hapo labda mtaani unakuta kila anachokitaka mtoto linampa. Linamletea biskuti. Watoto huwa wanadanganyika na vitu vidogo tu. Linamletea biskuti, soda, likimwambia nataka nikufanyie kitu fulani, anakubali. Halafu likishamfanyia hicho kitu kitendo kibaya, linamuonya, linakwambia ukiwaambia wazazi wako na kuua. Mtoto hawezi kusema na anapewa na zawadi. Kwa hiyo mtoto unakuta ile hali kashaizoea kufanyiwa hicho kitendo. Hata akishakuwa mtu mzima, yale mambo kashayajua na kashazoea. Kwa hiyo anakuwa amejiachia sana. Na ndio maana huu usingomaza wanauona kama fashion, kwa sababu akili yake ishazoeaga toka zamani. Kwa hiyo kuzaa mtoto anaona ni kitu cha kawaida. Sasa wakishazaa watoto wanarudi mtandaoni. Oh, wanaume wanatuzalisha, wanatuacha, sisi nini nini. Wewe kwa nini ulikubali kuzaa na mwanaume ambaye sio mume wako? Kwa nini ulikubali kubeba mimba? Hajakutolea mahali, hajaja kujitambulisha kwenu, umekubali kumzalia. Kwa nini? Kosa ni la kwako mwenyewe, kwa sababu wewe mwanamke ndio mwenye maamuzi ya kuruhusu mwili wako uguswe. Ungekataa, huyo mwanaume angekufanyaje? Eti wanaume wanavishawishi, wanavishawishi wapi? Wenyewe ndio wamejaa na tamaa. Imetokea hapa kipindi cha mitaa ya kati, sijui zilikuwa zinakuja iPhone ngapi, sijui iPhone. So ulikuwa unasikia makelele yake. Tamaa. Wana tamaa. Ndio kinachowaponza wanawake wa sasa hivi. Wakiondoa tamaa wanawake wa sasa hivi, wakaonyesha msimamo, Wanaume tunaoa. Hivi blaza, umemfuata mwanamke wa kwanza, tufanye wanawake wanne. Mwanamke wa kwanza umemfuata, umemwambia nataka nikuoe, nataka nifanye mapenzi na wewe. Akasema mimi siwezi kufanya hicho kitu mpaka unioe. Huyu mwanamke miayusho, unamwacha, unamfuata mwingine. Mimi nataka nifanye mapenzi na wewe, unamshawishi ili ufanye naye mapenzi. Anakwambia mimi siwezi kufanya mapenzi na wewe mpaka unioe. Na watatu na wanne unawafuata hivyo, wanakwambia mimi siwezi kufanya hicho kitendo na wewe hadi unioe. Na sisi wanaume hicho kitu huwaga tuna kiu nacho sana. Utaoa hauowi? Lazima uoe kwa sababu hicho kitu unakikosa. Sasa hivi kitu hicho kinapatikana bure. Mke wa mtu tu anakupa. Blaza. Mke wa mtu anakufanyia hicho kitendo, anakubali jero, buku. Mwingine ukimpa chips za buku jero, sijui kimnunulia soda, eh? Blaza, 3,000 3,000, 2,000, sijui shilingi ngapi? Nani aoe? Nani ajiletee stress nyumbani? Eh? Hakuna. Wanawake wamejirahisisha sana. Wakibadilisha mfumo wanawake, wanaume tunaoa. Lakini wakiendelea hivi, hatuoi. Sasa kama wanaendelea hivi hatuoi. Sasa wewe ambaye umeshazaa tayari, na hauna mume, umeshazaa. Unajua zamani walikuwa wakimchukua mwanamke wanampeleka kwa mwanaume. Huyo mwanamke hata kama huyo mwanaume hampendi, anaozeshwa. Awe anataka au hataki, anaozeshwa. Lakini sasa hivi mwanamke anazaa na mwanaume anayempenda yeye. Kwa hiyo zamani ilikuwa ikitokea hata mwanaume na mwanamke ikitokea wakaachana, hawawezi kurudiana hata siku moja, kwa sababu yule mwanamke hampendi yule mwanaume. Lakini sasa hivi wanawake wanazaa na wanaume ambao wanawapenda. Kwa hiyo yule mwanaume kwa sababu anampenda, akimwambia nakutaka, hawezi kukataa. Hawezi. Watawadanganya, watazunguka, watasemaje sijui watasema nini, hawawezi kukataa. Anakubali kumpa hicho kitu. Hawaachani kwa sababu wamezaa na watu ambao wanawapenda. Tena inatokea wanawake wa sasa hivi wana tamaa. Wewe ambaye umemuoa ukiwa bado haujajipata, alafu yule jamaa yake kajipata, anaenda.
Anaachana na wewe.
Sio, anaweza akaachana na wewe au yuko na wewe lakini bado anatembea na yule mwanaume wa mwanzo. Unaweza ukashangaa mmezaa watoto hao wanne, lakini mmoja tu ndo wa kwako. Wale watatu wote ni wa yule jamaa. Kwa hiyo mimi nawashawishi vijana, muoe wake zenu, muachane na wake za watu. Kama mwanamke labda ni mjane, kama mwanamke ni mjane na ametulia na umeridhika naye, mjane unaweza kumuoa. Mjane anaruhusiwa. Mjane anaweza kumuoa. Mjane ambaye kafiwa na mume wake. Mume wake yule ambaye walifunga naye ndoa au walimtolea mahari. Lakini kama kazaa alafu mume wake kafa, lakini ya mwanaume huyo ambaye alizaa naye hawakufunga ndoa wala hawakuoana, hata huyo pia na yeye hafai. Mwanamke ambaye amezaa ana mtoto, mume wake